Mamlaka ya Mali ya Kifedha Zilizotelekezwa, yani Unclaimed Financial Assets Authority maarufu UFA.
People had placed their brothers and sisters.
Hii ni mamlaka ya serikali kuu humu nchini Kenya iliyoundwa chini ya sheria ya mali ya kifedha zilizotelekezwa ya mwaka 2011. Laban Molonko ndiye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mali ya kifedha zilizotelekezwa humu nchini.
Unclaimed financial assets as assets that belongs to wananchi, but they are locked probably somewhere within various holders, which then are transferred to this famous parastatal. Out of this, then we come in here to Kakamega today to reunify the people and the owners of this money. So the reason why we are here is we target to, from our records, this region has almost around 30 million Kenya shillings. So as we come in now is to reunify. We plan for next week, the whole of next week, in collaboration with the county government of, rather the county of Kakamega leadership, the CCC, the chief commissioner. So for us to come and unify the people that we've already identified.
Kwenye kikao na mamlaka ya usalama mjini Kakamega iliyoongozwa na County Commissioner wa Kakamega Onesmas Kyatha na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mali ya kifedha zilizotelekezwa Laban Molonko walihamasishwa kwenye warsha wa siku moja ili kuelewa na kuelewesha wale watakaohudumu siku hiyo kuanzia mnamo Februari 16 katika uga wa Bukhungu.
Tunataka kuomba wananchi wote wale ambazo wanajua kuna hela zao ambazo zinaweza kuwa siko mahali na hawajazipata, wakuja waelezewe na wakuja kufuata na kuclaim hizo assets. Na tuko na wataalamu wamefika hapa, the CEO is here, na tuko na timu yake, the technical team hii iko hapa, watakuwa hapa na clinic for a whole week. Kwa hivyo kila wale ambao wanajua kuna hela zao waliwacha wakiwa wanachama katika cooperative, wakuja waclaim hizo hela, waweze kuunganishwa nazo. Ni mali yao na ni mali mingi sana.
It will be a big exercise, and what we are running call is that through the NGAOs, we want the people of Kakamega to come for their money. The money is for your money that you have in there with the necessary documentations. You'll get your money within the shortest time possible, and it's for free. We don't charge anything. So just check our records, come on this particular day, and as you come, check your records, and then you'll be able to give back.
Kazi kuu za mamlaka ya mali ya kifedha zilizotelekezwa ni kupokea na kuhifadhi, yani kupokea mali ya kifedha kama vile pesa za benki, hisa, bima ambayo haijashughulikiwa kwa muda mrefu, kurudisha mali, kurudisha mali hizi kwa wamiliki wake halali au warithi wao, usimamizi, kuhakikisha kuwa taasisi hizi zinazoshikilia mali hizi yani holders zinaripoti na kukabidhi mali zilizotelekezwa kwa UFA. Jinsi ya kuangalia kama una mali, itakulazimu uweze kupiga nyota 361# kwenye simu yako. Vilevile utaweza kutembelea tovuti yao ya shirika hili yani ufa.go.ke na utumie kitengo cha kusaka mali yani self service portal. Tembelea vilevile utaweza kutembelea kituo cha Huduma Center kwa maelezo zaidi. Mali hizi ni kama gani? Mali hizi ni pamoja na amana za benki, akaunti za simu yani M-Pesa na kadhalika. Vilevile utaweza kutaka kusaka share zako ili iwapo kuna mahali uliweza kuwekeza na haujaweza kuzipata. Utaweza kutafuta vilevile magawio ama dividends, bima na amana za usalama yani bonds, bails ambazo hazijatumiwa kwa kipindi maalum cha kisheria. Laban Molonko ndiye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mali ya kifedha zilizotelekezwa akizungumzia zaidi.
Kingine ni dividends. So, wakati mwingine tuko na shares kama zile za kampuni za zamani zamani. So uko na shares hata nazo kwa nyumba na zimekaa. Given the chamas, there are people who had some organization, there are the savings account. Probably also mlianza kama kitu kama chama, mkaanza kulima na mlikuwa na ka savings account kidogo. So sometimes hizo pesa kama baadaye mmeachana kwa hiyo being together, then there's still some funds that also remain there. So it also includes what we are saying. We'll be in Bukhungu Stadium between 16th and 20th of this month of February, and we've come closer to you so that it makes your work easy. So come join us on that particular day so that tuweze kuwapatia pesa zenu.
Je, Unahisi una mali ambayo imepotelea mahali na huna uhakika, ama mpendo wako aliacha ama kuaga na unahisi ana mali mahali kama familia hamjapata kupajua? Basi tembelea kaunti ya Kakamega tarehe 16 kwenye uga wa Bukhungu. Tembea na kitambulisho na stakabadhi muhimu ili upate kuhudumiwa zaidi na mamlaka hiyo ya kifedha zilizotelekezwa kwa huduma zaidi. Sani Matano, Mpakani TV, kaunti ya Kakamega.